Nini? Lengo letu ni moja tu, pamoja na mashindano haya. Lengo letu ni usalama wa raia na mali zao. Usalama wa raia na nini? Niwaombe Wanakimamba, shirikianeni na jeshi lenu la polisi katika kuzuia uhalifu. Nimeona watoto wengi hapa ambao ni nguvu kazi ya taifa hili, kesho na kesho kutwa tukawaona wakifanya mambo mazuri. Namba moja, nataka niongelee ulinzi wa watoto. Semeni ulinzi wa watoto. Ni jukumu letu sisi wazazi kuwalinda watoto. Swali linakuja, tutawalindaje sasa? Muulize jirani yako, tunawalindaje? Mwambie na huyu mwingine, tunawalindaje? Tunawalinda kwa namna hii. Namba moja, lazima tuseme nao. Semeni, sema nao. Sema kwa sauti, sema nao. Ndugu zangu, mkisema na watoto wenu kuna faida kubwa sana. Watakupa siri za wale wanaofanyia vitendo vibaya vya ukatili. Tuna mradi wetu wa jeshi la polisi unasema kupinga ukatili dhidi ya wanawake na watoto, ili tuweze kuwalinda hawa watoto wetu, ili waweze kutuambia mambo mabaya wanayotendewa, lazima tuseme nao. Semeni, sema nao. Sema nao. Unaposema na watoto hawa, unafanya urafiki na wao. Watakwambia siri zile ambazo wale watu wabaya wanawafanyia na kuwadanganya kwamba usiseme nitakufanyia hiki au kile. Hawana cha kuwafanya ikiwa wewe mzazi na jeshi la polisi mpo pamoja. Uongo kweli? Hao watu wahalifu wanafanya vitendo vibaya dhidi ya watoto wetu. Alafu watoto wetu wewe uongee naye, unatoka kazini umechoka, umetoka shambani umechoka na kadhalika. Ukirudi nyumbani unampa tu chakula, unamwambia nenda shule, anaenda anarudi, husemi naye. Kumbe ana mambo mabaya anafanyiwa na wale watu wabaya. Ndugu wananchi, ninaomba tuseme na watoto wetu. Mwambie jirani yako, afande anasema sema na watoto wako. Mwambie na mwingine, afande anasema sema na watoto wako. Ninyi watoto wetu, ni jukumu lenu kuambia wazazi yale mambo watu wabaya wanataka kuwatendea. Hata kabla hajawatendea, mnanyanyuka na kwenda kumwambia mzazi kuna hiki na hiki, au pengine unaenda kumwambia mwalimu au kiongozi wa kijiji, kata, kitongoji, au ikiwezekana kabisa hata afisa tarafa kama yupo karibu na ninyi. Ni vizuri kutoa taarifa hizo ili tuwalinde watoto wetu. Nikisema wazi, mseme wazi. Wazi! Jamani, kuna mtu ananielewa aweke mikono juu namna hii. Anayenielewa aweke mikono juu namna hii. Jipigie makofi sasa kama unanielewa. Jipigie makofi. Jipigie makofi kama unanielewa. Ndugu wananchi, sambamba na hilo, pamoja na kufanya urafiki na watoto wetu, lakini tukumbuke watoto hawatakiwi kulazwa na wageni ambao hawaeleweki eleweki. Huyo mjomba unayemuona siku nyingi ulikuwa haupo naye, kasafiri katoka kule kijiji kingine kule, amerudi, unafikiri ni mtu mzuri, kumbe ameshakuwa mvuta bangi. Unamlaza na mtoto wako, ghafla anamharibu mtoto yule. Miaka minne mitano, tunashangaa mtoto amekuwa shoga. Unajiuliza jambo hili limetokea wapi? Kumbe ni wewe ulimlaza mtoto na mtu ambaye ana tabia mbaya. Uongo kweli? Ndugu zangu, msilaze watoto wenu na watu wengine. Kama wageni wamekuwa wengi, ni heri umchukue watoto wako walaze pamoja na wewe, utandike hapo chini mlale pamoja, kuliko wakaende kulala na watu wahalifu. Uongo kweli? Katika eneo letu hili. Lakini moja la mwisho naomba niongee. Tunaomba mtoe taarifa za uhalifu na wahalifu. Taarifa za uhalifu na wahalifu wengi hapa tunajua wanahusiana na wizi wa mifugo, uharibifu wa mashamba, kula mazao ya mashamba. Uongo kweli? Ndugu zangu, tunaomba taarifa hizo. Pengine unamjua mtu ambaye anafanya jambo hilo kwa makusudi. Tumia kila mbinu kutengeneza ushahidi. Mtuletee ushahidi huo, mtakuwa umemsaidia mkuu wa kituo, utakuwa umemsaidia polisi kata, utakuwa umemsaidia OCD, utakuwa umemsaidia afisa tarafa, utakuwa umemsaidia mkuu wa wilaya. Lakini katika hili niwaombe ndugu wananchi, imetokea kwamba baadhi ya wakulima wao, huyu mfugaji amefanya makusudi au namna yoyote ya uzembe, na sasa mazao haya yameliwa, na sasa kesi imekuja iko pale kijijini au pale polisi. Unakuta mtu huyo wenzake wote wamevuna, yeye naye amevuna, amebakiza robo heka. Kwenye kesi anakuja kukuambia eka 5. Ndugu zangu, uongo ni dhambi na uongo semeo ni ziwa la moto. Nawaambia kabisa, uongo utazalisha uhalifu mkubwa sana baadaye.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, subscribe Moka Media, kisha bonyeza alama ya kengele kuruhusu notifications. Usisahau kulike, kushare na comment kwa ajili ya taarifa zaidi. Moka Media.